Kuja mkeo unamuona.
Sasa unachowaza wewe ni nini? Eh? Yaani uzoseme hapo alipo anawaza pesa. Yaani bora uwaze pesa sasa. Yaani tuzipate hizo pesa tuendeshe magari na sisi. Lakini hapa anaanza ujinga tu kumwaza ule rafiki yake sio ni kifupi nyundo, eh? Unawaza nini wewe mwanaume? Yaani wewe ni mbumbumbu. Eh? Yaani wewe kwenye mambo ya kula, yaani uko vizuri babangu, lakini kwenye mambo mengine ya ndani huna lolote. Yaani wewe ni mbumbumbu kabisa. Yaani wewe dawa yako ni kukuchepukia tu. Alafu ndani nikuletee mtoto mzungu ndio utakaposhika adabu yako. Kwa sababu hujielewi. Ungekuwa unajielewa ungekuwa unashare na mimi kila mawazo yako. Mawazo yako unakaa nayo kimya hivyo hivyo. Mimi najuaje? Mimi najuaje kama wewe unawaza? Unawaza nini sasa hapo niambie? Niambie sasa. Unaniangalia tu unanitumbulia mijicho. Nitumbulie hivyo hivyo mijicho. Sasa kama hutaki kuniambia mimi naingia ndani. Ukae hapa hapa nje. Yaani uanguke na pressure utajua mwenyewe na miwazo yako. Yaani mimi ukifa kwanza nitashukuru. Majirani watakuja watanichangia, nitapata mahela, nitanunua losheni, nitanunua madera maana nilivyokuwa nadhikia madera. Na mwanamke mwenyewe ninapopenda kuvaa madera MWANTUMU mimi. Sasa ndo nakwambia mimi naingia ndani, kaa hapo hapo nje na pressure yako. Ukifa ukianguka utajua mwenyewe.
Ndugu yangu Ayubu, bwana, mimi kuna jambo nimetafakari ni la msingi sana kiasi kwamba unafikiri ukilifanyia kazi wewe kama wewe, nafikiri itakuwa jambo lako litaenda vizuri kabisa na ndoa yako itakuwa ina amani. Au unajua wanawake zetu ni mama zetu, wana madhaifu yao, wana mapungufu yao, lakini hata Mwenyezi Mungu amesema kwamba lazima wanawake tuishi nao kwa akili. Kwa ndugu yangu, hebu utumia busara yako na elimu yako ya kidini tuweze kurudi sasa katika ndoa ya kidini. Umeelewa vizuri? Mimi nimemchunguza mkeo. Yule ni mke wako kwa muda mrefu, umeishi naye, lakini tunavyozidi kuishi tunazidi kujuana vizuri zaidi siku hadi siku. Ni mwanamke mzuri ambaye ukimtrain au ukasimama kama mwanaume, nafikiri akatakaa katika misingi ya kidini ambayo itakufanya wewe uenjoy ndoa yako. Lakini hizi changamoto zisikufanye wewe ukawa mtu wa kugive up. Si umeelewa ndugu yangu? Kwa sasa haya mimi nafikiri ni mapungufu tu ya kina mama, ndio wanawake walivyo. Kwa hatuna namna ya kusema kwamba tutafute namna nyingine. Hapana. Jambo kubwa hapa mimi naliona ndugu yangu ni kuwa na stara na uvumilivu.
Unajui rafiki yangu Kitufe, kwa changamoto ambazo nazipitia mimi katika familia yangu, inahitaji sana uwe na moyo wa ziada. Lakini basi yote na yote kupitia mafunzo ya kidini, ushauri wa mashehe wetu na watu mbalimbali hapa mtaani wenye busara zao, kwamba labda niweze kuvumilia, nimtengeneze mke wangu, kwa sababu wanawake, kwa sababu kabla sijamuoa nilimjua yuko vile na nilimchagua na kuyakubali madhaifu yake, kwamba labda nikimuonesha jinsi gani ninavyompenda, kwamba si kila mwanaume ana lengo la kuchezea mwanamke, si kila mwanaume yani ana tabia mbovu mbovu. Nikaamua kwamba awe mke wangu nitambadilisha, lakini mwisho wa siku sasa naona kama ule mzigo ambao nimeubeba kichwani nahisi kama labda sio saizi yangu, naanza kukata tamaa mimi.
Labda kidogo nikwambie ndugu yangu Bwana Ayubu, sawa?
Huu mzigo nahisi mzito sana kwangu.
Wewe ni mwanaume Wewe ni baba wa familia. Ukiyumba wewe, imeyumba familia nzima. Umeelewa vizuri? Mke wako anakupenda sana. Ana madhaifu yake tu. Shida yake ni hapa. Maneno mengi mengi. Mwanamke hatulii. Kikweli kwa kawaida kwa mwanaume ambaye anajitambua, yuko sensitive, ana capacity kubwa, hawezi akakubali kufanyiwa vitu kama vile. Haiwezekani eti unaosha vyombo yeye kakaa anaangalia TV. Hai make sense kwa mtu ambaye anajielewa.
Na kubwa zaidi anafikia mpaka mimi kunituma mimi kweli nikanunue nyanya, mimi nimpikie, amelala ndani anachezea simu.
See.
Inauma sana.
Ndoa ngumu, ndoa ngumu. Usione watu wanaishi miaka 30, sio 20, 15. Kazi ya ndoa ndio hii. Kwa kama ndugu yangu, na kuomba relax. Ndoa inahitaji kurelax. Ndoa ukitaka pa umerukia huko, kikweli ndoa itakushinda tu. Ndio kitu ambacho unakiwaza wewe. Lakini jaribu kumjenga mke wako. Arudi katika misingi ya dini. Arudi katika mwanamke ambaye hata akipita mtaani anasema mke wa Ayubu. Asionekane wewe kasha. Asionekane wale wanawake kama wa Buguruni wale. Sio umeelewa? Amepita. Au sio wanawake wa type yako wewe. Wewe unapata misingi ya dini. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hilo usiwe na shaka. Jaribu kumfunza, kumtengenezea misingi ya kidini. Hii inakuwa imeisha.
Ningependa kushukuru kwa hili, na pia inahitaji muda, lakini nitajitahidi kuvumilia, tuone kwamba Mwenyezi Mungu basi amsaidie abadilike basi, maana moyo wangu unazidi kupungua, lakini acha nijikaze liweze kupita, natumaini labda atabadilika
Basi tuseme inshallah atabadilika, Mwenyezi Mungu atamsimamia, mambo tena sawa sawa.
inshallah. Basi bwana Kitufe, mimi nadhani kidogo nikutoroke, kwa sababu hata nilivyokaa hapa huko nitakuta kuna gubu jingine la ziada, maana mwanamke ni kamuzi yule. Baada hapo nimekaa hapa, huyo mke wangu ana gubu jingine. Fika hapa mambo mengi shazaliana huko mbele.
Mke wako namjua bwana. Basi sawa ndugu yangu.
Inshallah ndugu yangu tutaonana.
Sasa nikishatoka baada ya swala al-asr nitakuja hapo kwa Maulidi kwenye kahawa. Karibu ndugu yangu bwana. Haina shida. Sehemu wangu huyo unazidi kupendeza tu.
Inakuhusu wewe ndio unanihudumia.
Sasa jamani, shemeji yangu, mke wa rafiki yangu, na mimi mke wangu.
Hebu nipishe mimi niende zangu, naona unanichanganya tu hapa.
Sasa hapo unarudia kunikera. Yaani wewe ushige vituko. Kila tukikutana mamangu wewe, wewe utabadilika nini lakini shemeji yangu?
Unataka nibadilike niwe rangi gani? Niwe rangi ya dera hili au?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui vizuri. Wewe unahisi Ayubu ni mjinga, sio? Unavyomfanyia vitimbwi, apike, aoshe vyombo, adeki ndani, afu umekaa unaangalia TV. Inakuja kweli shemu wangu?
Hivi wewe inakuhusu nini? Nakuuliza inakuhusu nini? Anapika ni mume wangu, anaosha vyombo ni mume wangu, anamsaidia mke wake. Wewe inakuuma nini?
Kuna wanawake wanaitaka sana ndoa.
Waambiwe waje aoe yeye Ayubu. Si unamwona Ayubu mimi namtesa? Basi kamtafutia wanawake aoe. Afu wewe kwa nini unapenda kunifuatilia? Hebu naomba uniache na maisha yangu, sawa?
Haya.
Naomba uniache kabisa.
Sasa hiyo ndoa yako nafikiri umewekewa gundi unaganda. Narudia tena, usipobadilika kwenye hii ndoa hii ya rafiki yangu Ayubu unavyomjua, wewe una ndoa.
Atakuoa wewe. Nakwambia atakuoa wewe.
Usipobadilika shemeji, hauna ndoa.
Wewe atakuoa. Yaani mimi akiniacha ujue kabisa utakuoa wewe kwa sababu wewe ndio kila kitu.
Nakwambia hivi shemeji,
Kwenda huko. Anakusikiliza wewe Ayubu kuliko kitu gani? Basi mwambie akuoe wewe akuweke ndani. Wewe mshamba nini? Kisura chenyewe kigumu, toka zako kwa mshamba wa heri wewe. Tena mbwa.
nakwambia wewe umelaanika wewe.
Amelalika shangazi yako.
Aliyekupa laana wewe shemeji wewe.
Mke wangu unazidi, mdomo wako ni mpana. Wewe kuzungumza wewe tu mama. Koroboi sio zima basi. Tambi. Mama, utafika basi muda mimi nikonde, nife kabisa, naenda nifurahie. Mwanamke umekosa aibu wewe.
Ufa na ukonde tena ukonde kabisa uwe hivi. Kwa tabia unazonifanyia, yaani bora ufe nisikuone duniani. Hivi ni mwanaume design gani wewe? Ni mwanaume design gani? Ndio. Hivi tena umenikumbusha mama, nilikuwa nishasahau. Naomba umkanye rafiki yako. Kale kafupi nyundo kale. Kananifuatilia mimi maisha yangu eh. Kananifuatilia maisha yangu nakwambia naomba umkanye.
Mke wangu Mwantumu, ifike basi muda kwamba usiweze rafiki zangu kuwadhalilisha na kuwavunjia heshima, kwa sababu mtaa mzima wote huo unajua kwamba we mdomo wako mchafu, mchafu.
Unamtetea yule kinyamkela wako? Yaani yule anojifanya yeye ni ostazi muda wote na kibaraka share chini msuli kama vile alikuwa au kalibeba lidude. Sasa nakwambia mkanye, nimemchoka. Yaani yeye sio kunifanyia mimi vile na yeye sio kuniambia maneno kama yale mimi.
Mwantumu mke wangu, mbona ubadiliki wewe? Si ubadilike mama. Hivi basi ukiwa mfano kuigwa mwanamke wa swala, utapungua kitu wewe? Utapungua wewe. Kila siku asubuhi, mchana, jioni, koo langu linatoka ni kuongea tu mia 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 mia. Ada.
Ongea.
Mama, ifike basi muda ona aibu. Ifike muda unaona aibu kwa rafiki zako kwamba wewe peke yako mtani ndio kuongea tu, ndio kuvimba vimba tu kujinenepesha, kumbe hamna lolote kabisa ndani humo.
Ala, sasa hivi unanigombesha. Maana unanipanda kichwani, si ndio? Umeshapata mwalimu wa kukufundisha, si ndio? Sasa ndio kama umepata mwalimu wa kukufundisha, mwambie hapa wamegonga mwamba, mimi ndio Mwantumu, umenielewa? Ila ndio ukweli nishakwambia. Naomba mkanye rafiki yako kale kakupinyundo.
Haki ya mama yangu, aliyekoroga wewe kafa. Kafa kabisa.
Kafufue.
Amekufa.
Nakwambia kafufue. Kafufue. Tena nakwambia kabisa. Umwambie huyo rafiki yako hapa amegonga mwamba. Yaani mimi ndio Mwantumu. Tena Mwantumu yule original, sio fake. Yupo fake na original. Sasa mimi ni original. Mwambie nitamkomesha. Labda sio mimi Mwantumu.
Bora nilipokuona yani.
Vipi tena ndugu yangu? Maana toka kule na kuona unapiga makelele. Shida nini tena?
Shemeji yako anazingua ujue. Yaani anazingua ujue.
Sasa anazingua nini tena?
Kwa hiyo ujue yale mazingira yetu tuliyofanya pale, si ndio?
Ningo nikwambie kitu kimoja Njoroge. Yule ni mwanamke. Na hii biashara tumefanya magendo. Sio, umeelewa vizuri? Hakuna sehemu yoyote unaweza kaenda kumshtaki. Iwe kwa mwenyekiti, iwe polisi. Kwa hiyo hii ni issue ya magendo. Kwa sasa kuhusiana na hiyo hela yako, hilo niachie mimi, nitaenda kulifanyia kazi. Na unavyojua yule mwanamke alivyokuwa na gubu hapa mdomoni. Ni mtu ambaye anaongea ongea sana. Mimi sitaki mimi na wewe tugombane kwa sababu ya yule mwanamke. Umeelewa vizuri? Hapa saa hizi naenda msikitini. Nikishatoka msikitini basi nakuja kufanya mazingira yako, hela yako lazima ufanyaje? Uipate.
Mwambie bwana mimi nitakuja nimuue bwana, nafika pale kelele kibao afu anaendekeza udugu sasa. Yaani nimefika pale naanza masuala udugu udugu ujue. Alafu mimi katika masuala yangu udugu mimi sipendi bwana.
Sasa ndugu yangu Njoroge, unachokitafuta wewe kwenda kufungwa jela.
Yaani bwana nende jela tu, lakini ule pale anacholeta yani zile habari zile sio ujue shemeji yako ujue.
Unajua nini? Hebu jaribu kuona punguza hasira zako. Utakuja kuingia sehemu mbaya afu itakuletea matatizo. Wewe fanya hivi. Niache mimi niende masjid. Nikishatoka masjid mapema kabisa naenda paka kwake. Sio, umeelewa vizuri? Naenda namuelekeza hili jambo kwa sababu ile issue ya magendo kama nilivyokuambia. Umeelewa vizuri? Sasa tusipende sana kupigizana kelele wala kugombana na watu. Mimi na wewe ni ndugu yangu, tunafanya mambo mengi sana ukiachana na issue. Sasa tuje tugombane kwa sababu ya issue.
Wewe mfikishie ujumbe wewe. Yaani hapo wenyewe mfikishie ujumbe, yani mwambie Njoroge kasema anataka mazingira yake. Bila hivyo mimi nitamuua, bora niende jela tu.
Ah, hiyo limefika ndugu yangu, hata usijali. Mimi niache niende masjid kwanza.
Masjidi ndo wapi huko?
Naenda msikitini. Sasa niende msikitini.
Ah, msikitini. Baridi hapo wenyewe katika ile sadaka hapo wenyewe unanipa tabu.
Acha utani bwana. Yaani tena nikupe hela sadaka ndugu. Mimi nitaenda kutoa nini kule? Wewe sikiliza, mimi acha niende msikitini kisha toka naenda kufanya jambo kazi yako. Tutapata hela tu ndugu yangu. Tumefanya mambo mangapi? Mimi ngoja niwahi msikitini nanichelewesha.
Kwa hiyo buku na nyima.
Mimi nikirudi msikitini nakuja kufanyia nani mipango.
Baridi utanikuta geto basi pale.
Haina shida.
Poa, haina noma.
Yaani leo na mambo yananiingilia mawili mawili. Huyu Amina hajaleta hela mchezo, inabidi afuatwe.
Fikiria huku nako mdundo ushafungwa. Nifanyeje mimi leo jamani? Hapa cha msingi niende tu kwenye mdundo. Maana mdundo ndo kila kitu. Nikajitoe jasho. Nikirudi hapa ndo namfuata yule mwenye hela yangu ya mchezo. Maana simchanganye naye. Hapa niende nikajiandae.
Bwana, aji banga la bwana huyo.
Ehe. Haya mnapeleka wapi? Kwanza hichi kijitu kifupi nakichukia hichi. Unamwona ana tumbo dogo, anakula huyo kama kitu gani huyo? Tumbo lake dogo lakini ni chumba na seble. Yaani hilo tumbo lake ni chumba na seble. Kwa hiyo mimi sijapika kwa taarifa yenu. Mwishie huko huko, sitaki hata kuwaona. Naona mnanichanganya tu.
Ndugu yangu Ayubu, kazi imeanza. Mimi sitaki kushuhudia chochote kinachoendelea hapa. Kwa ndugu yangu mimi acha niwahi nyumbani. Kwa ndugu yangu tutaonana.
Bwana Kitufe, ndugu yangu tuwasiliane.
Haina shida kaka. Sawa ndugu yangu.
Usiwaze ndugu yangu Kitufe.
Mtu mwenyewe kumbe unaitwa Kitufe. Ndio maana mfupi. Kwa hiyo mlikuwa mmebebana na mwenzio ili mje mle. Kwa hela gani kubwa unaoniachia? Hivi mwanaume una akili kweli? Yaani wewe huna akili wala huna haya.
Jamani mke wangu Mwantumu, huna aibu wewe? Huna mshipa wa aibu mama? Hata haya basi uoni.
Mshipa. Mishipa ninao kibao humu mwilini. Sijui mshipa gani unaouzungumzia wewe. Hivi wewe mwanaume una akili kweli? Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Au unataka huo mshipa kwangu mimi unitumie kitu gani? Sikiza nikwambie, mimi nakuheshimu kwa sababu ni mume wangu, lakini la sivyo hapa leo ningekutamkia mijineno hiyo, yani hata kuibeba usingeweza kwenye kichwa chako.
Ipi hiyo? Nadhani mke wangu Mwantumu wewe, huo mdomo wako huo kabisa, mimi na imani kwamba ipo siku uliingia chooni ukalamba ile maji machafu, na ndio maana ni mchafu kama jinsi ulivyo mdomo wako huo.
Wataka kujiachia? Wataka kupumua? Wewe kama unataka kujiachia kajiachie huko, na unataka kupumua kapumulie huko, lakini ukija hapa ndani ni mkiki vile vile unaendelea. Sasa sikiza nikwambie, sitaki kuongea sana, naona unanichelewesha. Umesikia? Yaani una bahati. Yaani bahati yako kubwa ya kwanza ninakwambia, yaani shukuru Mungu nilipika ubwabwa robo. Umebakia kidogo sijaumaliza kwa sababu nimeona huko ninakoenda kwenye shughuli nitakula.
Wapi?
Naenda kwenye shughuli kucheza.
Kufanyaje? Mimi sijala.
Ukachukua ule ubwabwa kule ndani ule ukakombe kule.
Mke wangu, nakwambia huu mwaka nitakonda mimi. Nitakonda kabisa. Yaani Lakini mwanamke uishi maneno, uishi vineno. Hata basi siku ya ibada leo utulie basi umwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe kila siku ni mdomo mdomo wangu. Mwanamke, kuwa basi na chembe ya hofu ya Mwenyezi Mungu katika siku tukufu ya leo.
Kwa hiyo ibada wewe umeiona ina muhimu kuliko tumbo langu. Kwa mimi hapa njia inaniuma. Uende kwenye ibada afu ukirudi mimi ndio nile. Si utanikuta nimekufa humu ndani?
Mwantumu mke wangu, 7,000 haitoshi.
Hainitoshi kwa sababu humu ndani hapa ninavyokuambia sasa hivi hakuna ndimu, hakuna chumvi, hakuna nyanya. Nyanya zimebaki mbili tu hazitoshi. Kwa hiyo ninachokuomba hapo sasa hivi kabla hujaenda msikitini, naomba uende gengeni ukaniletee hivyo vitu, nyanya, ndimu, chumvi, alafu ndio uende huko msikitini. Bila hivyo hakutaeleweka hapa, yani kutachimbika hapa, hutaenda msikitini nakwambia.
Laiti kama isingekuwa siku tukufu ya leo, wewe mwanamke leo una
Ungenifanya nini? Wewe mwanaume unajua una matatizo sana. Sasa mimi nakuvumilia. Yaani wewe una matatizo. Kwa sababu wewe mwanaume kile unachoambiwa kwako ni baya, kile unachoambiwa kwako ni baya. Wewe zuri ni lipi? Hata leo siku ya Ijumaa mimi nakwambia vitu vya heri. Hiki ni cha heri, kula ni heri, ujue kula ni ibada. Sasa wewe unaanzaje kwenda kwenye ibada hiyo kwa afu huku ibada ya nyumbani bado hujaitimiza? Kaniletee nyanya, kaniletee kitunguu, kaniletee ndimu na chumvi hapa. Mimi nipike nile, wewe ndio uende msikitini.
basi sawa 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 sawa. Kuona dharau mimi kwenda kuswali. Ah, kwa basi wewe unadharau mimi kwenda kuswali. Si ndio hivyo? Ah, si ndio hivyo sasa?
Vipi? Mimi njaa inaniuma.
Mwantumu mama. Kuna kaburi mama wewe. Mama kuna kaburi wewe. Nakwambia kama usipobadilika wewe kumkumbuka Mungu wako, hata mdomo wako hutakuwa msafi. Msaki mtu mwenye kima zake upige deki.
Sana kamlete.
Mchafu wewe.
Kamlete huyo mtu mwenye busara aje anipigishe deki mdomo wangu usafishike. Kwa sababu mdomo wangu mimi si mchafu. Sasa mlete. Wewe mwanaume una matatizo. Sasa nakwambia Shashiba na bandika ya maharage akija ayakute jikoni ili akili imnyooke. Yes, anajifanya ana matatizo sana.
Nashukuru bwana ndugu yangu bwana. Mambo yanaweza kuwa salama kabisa.
We. Hey, njoo hapa. Njoo.
Sawa. Sawa. Niambie mke wangu.
Hivyo una akili kweli? Yaani unakuja una relax kabisa barabarani unaongea na simu eti na wewe kitasa wako eti nakusikia kabisa unamtaja. Yaani wewe na yule kwani mkubwa nani? Kwa nini amekushika akili wewe? Yaani unamsikiliza yule kuliko mimi. Unaenda msikitini hapo unaniacha mimi na njaa. Nakwambia kabisa mimi njaa inaniuma. Eti unaona ibada ni nzuri kuliko mimi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nimepika ugali nimekula. Uy, nimemaliza baba wewe. Na hapa ninavyokuambia ndo nimebandika maharage hayo hapo. Yasubiri yaive ndo ule wewe. Hivi uko kwenye ibada ulipokuwa unakukimbilia umekula? Umekula? Au yule mke wa ustazi huyo aliyokuwa anawaswalisha amekuchukua amekupeleka kwenda kunywa chai? Hapo hata ulipo hata ujala hapo kitumbo kimekubonyea mwe na utakufa na njaa leo. Nakwambia na utakufa na njaa. Yaani najua kabisa mwanamke mwenye akili hawezi kuzaa mtoto mjinga kama wewe.
Mama yangu mpumbavu. Kwa hiyo mama yangu leo mbaya. Kwa hiyo mama yangu mbaya ambaye amenizaa, amenishauri nije kukuoa wewe. Leo mbaya. Nakwambia kabla sijafanya kitu ambacho dunia hii iweze kuniona mbaya mchafu, ni chizi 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 chizi, nakuomba uweze kuondoka kwangu. Mamangu si mjinga, familia yangu si pumbavu, familia yangu si pumbavu, si pumbavu. Nakuomba uweze kwenda nyumbani kwenu, uondoke kwangu. Talaka zako tatu nitaleta mwenyewe, na ninapotoa mguu huu nisikute hata vumbi ndani, nisikute nguo yako. Kama unabeba chochote, pesa beba, kila kitu beba, niachie chumba changu, niachie nyumba yangu. Nimechoka, nimechoka mama, nimechoka. Sikuchoka, nimechoka. Mungu, mzigo ulionipa nimetua leo. Suluhu yangu kubadilisha mke wangu, suluhu. Mimi si mjinga, mimi si mjinga. Mwenyezi Mungu, leo mzigo nimetua. Baba, nimetua. Na leo ni siku tukufu Ijumaa. Nimekuomba, nimelia ndani ya moyo wangu, mke wangu abadilike. Mungu nisamehe, nimetua, nimetua, nimetua Mwantumu, nimetua.
Shemeji yangu, machozi yao kitu gani?
Shemeji, nimekuja kwako, naomba msaada wako. Shemeji, unajua kabisa kama fika mimi nampenda mume wangu. Hivi ninavyokuambia huko nyumbani amenipiga, amenifukuza, ameniambia nibebe kila kitu niondoke. Shemeji, mimi sina msaada mwingine zaidi yako wewe. Yule anakusikiliza wewe shemeji. Naomba uende ukaniombe msamaha.
Shemeji yangu, mimi haya niliyajua tu toka mwanzo, niliyaona, maana hakuna lisilokuwa na mwisho. Shemeji yangu, nishakuelekeza, lakini kwa unaona mimi mpuuzi, mjinga, sina maana na kuingilia maisha yako, ndo maneno yako. Lakini mimi nilijua hili, hakuna mwanaume duniani anaweza kuvumilia matatizo kama ya kwako wewe. Ayubu afue, Ayubu apige deki, Ayubu aoshe vyombo, linakuja. Wewe ni mwanamke, unafanya kazi gani kwa wakati huo? Unatengeneza mazingira gani? Mtu anataka kupenda kwa staili hiyo? Unapatiwa huduma, unapatiwa pesa, lakini mwanamke wewe vigodoro wewe, si viharusi wewe, umbea wewe. Sasa halafu rafiki yangu ni mtu wa dini, unamdhalilisha hata msikitini, sisi tunamjadili yote kwa sababu yako wewe. Sasa unafikiri kwamba ulivyokuwa unafanya ni vema? Hatua aliyofikia ndugu yangu yuko sawa sawa, yuko sawa sawa, hajakosea hata kidogo. Utakuja kufurahi.
Shemeji, yani hivyo unavyoongea, yani naona kama unachelewa. Naomba basi uende ukamsaidie. Maanake yani tangia mchana mpaka hii jioni nimepika chakula hajala. Mimi naishi vipi mimi? Alafu unajua fika kama mimi nampenda. Mimi nafanya tu mapepe yangu yote, lakini mimi nampenda kweli mume wangu. Shemeji, naomba msaada wako basi. Naomba amka sasa hivi uende. Mimi nitaishi vipi?
Shemeji yangu, basi sawa, tufanye hivi, turahisishe. Najua ni kiasi gani umemuumiza ndugu yangu, Maana Ayubu mimi namjua, sisi ni marafiki. Ayubu akifikia hatua akasema akaweka wazi, basi ujue kabisa umemkwaza, umemdhalilisha vya kutosha. Sasa ili mimi nalifanyia kazi, japo na mimi kuna mabaya yangu mengi tu ambao lugha zako nakumbuka kila nitakachokuelekeza wewe ndio unaijua. Pelepete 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 pelepete. Mwanamke unaongea kama cherehani. Mwanamke una break. Mwanamke hauna adabu, hauna rafudhi nzuri kwa watu, sio kwa mume wako tu, hata jamii nzima. Sisi mashtaka tunayo.
Shemeji nisamehe.
Hapana, unakosea shemeji yangu. Okay, mimi sitaki kuongea sana na kukumbusha vitu ambavyo vimepita. Jambo ni moja, mimi kesho, sawa, kesho nitakuja nyumbani mapema, na kabla sijaja nitampigia simu.
Shemeji kesho, kwani usiende leo?
Nimefanya kesho kwa sababu sasa hivi Ayubu ana hasira. Kwa unajua akilala hasira zitapungua. Mimi nitakuja kesho asubuhi saa 3 saa 4 nitakuwa pale nyumbani. Pia tukifanya kikao saa hizi bado iko kwenye tempo ya hasira. Kwa hiyo niache kesho asubuhi mimi nakuja mapema. Tulizungumzia hili. Lakini na wewe shemeji ubadilike. Sio mimi nianze kuweka vikao baadaye urudie mambo yale yale nije nionekane mimi sina akili.
Shemeji nakuahidi, yaani nakuahidi hapa na leo mpaka kesho kwa Mungu nitabadilika, nitakuwa mke mwema mimi. Yaani akinisamehe tu, yaani mimi chochote atakachokitaka mimi shemeji nitakifanya. Yaani wewe naomba tu ufanye hivyo.
Haya, waongea sasa hizi tafanya nini tena? Haya. Sawa, mimi kesho. Hem, futa kwanza machozi. Unalialia nini sasa?
Sawa shemeji.
Wewe tuko barabarani, watu wakipita wakiona unalialia inakuwa sina. Sasa sikiliza shemeji yangu. Wewe nenda nyumbani, fanya shughuli zako. Mimi bwana huyu nitampigia mida ya jioni jioni ili nimpe taarifa kesho tuna kikao. Sawa? Kwa kesho mimi nitakuja mapema.
Sawa shemeji.
Wewe unaenda nyumbani kafanya shughuli zako basi.
Sawa shemeji, mimi ngoja niende.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Basi haina shida. Wewe nenda kafanya shughuli zako.
Basi kesho usichelewe.
Mimi sichelewi, mapema tutakuwa pale nyumbani.
Sawa shemeji. Mimi ngoja.
Lakini kitu kingine, akikusalimia sipoitikia uchukulia swala la kawaida.
Sawa shemeji, bye.
Umeelewa vizuri? Msalimie. Mbona mtihani? Ndugu yangu Ayubu ana mtihani. Bwana kikamawa sio wa kuoa. Nilimwambia toka mwanzo. Mwana mimi siwezi. Yaani mimi kama ndo mimi siwezi kabisa. Siwezi ndoa ya namna hiyo. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, rafiki zangu, watu wangu wa karibu, tumekutana tena. Najua kila mmoja wenu anajua kipi ambacho kinaendelea. Ndugu yangu Ayubu, jana mkeo alinifuata nyumbani. Akanieleza kila kitu ambacho kimetokea jana. Kiukweli shemeji yangu ulimkosea sana mmeo. Lakini hayo yote mimi sitaki kuyaongelea sana. Nachokitaka kukizungumzia mimi hapa ni amani na upendo. Basi. Ndugu yangu Ayubu, najua mkeo kakudhalilisha, kakutukania familia yako na mambo mengi mengi mengi. Lakini lazima tujue kwamba hakuna binadamu ambaye amekamilika ndugu yangu. Kwa tafadhali ndugu yangu, hebu lifikirie hili.
Kuna kitufe. Nadhani kwamba laiti kama ungekuwepo siku ya jana, kwa kashfa maneno machafu ambayo mke wangu huyu Mwantumu kaniambia, basi leo kikao hiki hapa chini ya mti kisingekuwepo kabisa, kwa sababu amenifanya kwamba nijione nina mkosi kumpata mwanamke huyu, ambapo kila siku anazungumza na watu kwamba nina bahati mke wangu ipo hivi nitambadilisha, lakini nimetoa mzigo chini kwamba kanishinda, kanishinda, kanishinda. Hivi wewe hujaugua wewe? Na 100,000 matibabu yako nilipata wapi unafikiri? Kanipatia kitufe juzi tu hapa hapa mwenye nyumba, nusu vyombo vyetu ndani tutupiwe, 150,000 kanipatia nani? Kitufe. Lakini basi wewe umekuwa ni mtu wa kwanza familia yangu kuitukana, mama yangu kumtukana, ndugu zangu kutukana, rafiki, jamii, majirani na watu wote, kwa sababu mdomo wako huna breki. Hauna sabreki. Sasa umekuwa ni kamsi kwamba kila siku sasa unaingiza neno jipya uonekane na wewe ni mvumbuzi wa maneno, hasa ya matusi. Sindiko unyagoni matusi, kutukana, kufedhehesha watu, Kwamba umechokonoa kote mpaka mimi mume wako. Kitufe, nakuheshimu sana rafiki yangu, lakini kwa fedheha na nimechoka.
Hii usione watu wanaishi kwenye ndoa zaidi ya miaka 20, 30, ila wanakubaliana na changamoto ambazo wanazipitia. Kwa hiyo mke wako huyu au shemeji yangu mimi sio mtu wa kwanza kukukosea. Najua amekukwaza pakubwa, lakini ndugu yangu Bwana Ayubu, rejesha moyo wako nyuma. Sisi ni binadamu, hatujakamilika. Huyu ndo madhaifu yake, kweli kakukosea. Na hapa mimi nimefanya hivi ili niwakutanishe aweze kutubu yeye, nisimsemee, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja umauti, nikiwa namaanisha kwamba kila anayemkosea Mwenyezi Mungu basi yeye kwa nafsi yake aweze kutubu yeye kama yeye, kwa sababu alinibembeleza sana nije moja kwa moja nikufuate rafiki yangu tujenge kikao, nimwombee msamaha. Nikasema kwa hilo shemeji yangu haliwezekani, nitakuwa kama najibebesha mzigo ambao sio wa kwangu. Nikaona vyema tukikutana hivi wote watatu kama familia tuweze kulizungumzia hili. Atakiri kwa mdomo wake mwenyewe na imani Mwenyezi Mungu atamsikia inshallah. Kwa hiyo Bwana Ayubu, hebu mpe nafasi mke wako aongee kilichopo mdomoni mwake. Huenda labda na wewe una madhaifu yako kwa upande wako. Sisi binadamu hatujakamilika. Mimi na madhaifu yangu, lakini kwa upande wake naye ni madhaifu yake pia. Kwa hiyo sio vema kuishi bila amani, kwa sababu hata dini yetu ya Kiislamu haitufundishi. Hata juzi tulipokuwa kwenye mkutano, kama unavyomkumbuka Mwalimu Mazinge, kwenye somo lake lile la maadili ya ndoa, ndo kitu ambacho nakizungumzia hiki. Maana changamoto za ndoa wengi wanashindwa kujitoa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi sitaki kuchukua muda sana, hivi nimkaribishe shemeji yangu aseme lililoko moyoni mwake. Kama unaona mapungufu yako rafiki yangu ayaseme. Basi nafikiri tukilizungumza kwa utatu huu, mimi naamini kabisa kuna jambo zuri ambalo litakuja mbele, na nafikiri mambo yatakuwa mazuri, na ndio tegemeo letu sisi hapa. Shemeji yangu, una nini cha kumwambia rafiki yangu ili moyo wake uwe katika amani?
Shemeji, mume wangu, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia.
Naam.
Najua kweli nilikukosea na nilikuwa nakukosea, sema nilikuwa sijitambui, ila leo najua umuhimu wako. Naomba unisamehe mume wangu, nipo chini ya miguu yako, haitokuja kujitokeza tena. Yaani haki ya Mungu na hapa. Ndio mume wangu. Mimi nakupenda sana na siwezi kuwa mbali na wewe, nitateseka mimi. Shemeji, mwambie.
Naam. Hebu ndugu yangu jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Mwenyezi Mungu anapotuumba sisi binadamu ametuumba na madhaifu. Ndugu yangu, hebu msikilize shemeji yangu anakiri. Yaani nachokiona nachokizungumza sio kitu cha kuigiza. Kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa leo. Upande wangu mimi mwenyewe namjua vizuri mkeo, mazingira aliyokuwa nayo. Lakini kwa hii hali ambayo naiona, nahisi hapa ndugu yangu kuna mabadiliko. Hebu jaribu kurejesha moyo wako nyuma ndugu yangu. Mmepitia mazuri mangapi? Na sio kwamba ana mabaya tu, ana mazuri yake huyu.
Mwantumu, umenikosea sana mke wangu. Nakuomba, nakupa nafasi moja tu, lakini nafasi hii itaendana na masharti haya matatu mbele ya Kitufe rafiki yangu. Namba moja, kuwa na hofu ya Mungu, mrudie muumba wako, swali sala zote, na maanisha uwe swala tano. Namba mbili, jiheshimu mwenyewe, huo mdomo wako usafishe. Yaani heshima ianze kwa wazazi wangu, ndugu zangu, ndugu zako, rafiki zangu na jamii yote majirani ambao hapa kutuzunguka, na kuomba uweze kuwa mwanamke tofauti. Namba tatu, mavazi. Mama, nakuomba mavazi yako ya aibu Sitotaka wala sitopenda kuyaona tena. Habari zako za kwenda kwenye vigoma, vigodoro, michambo na sehemu zozote ambazo Mwenyezi Mungu azimpe rehema au basi azimfurahishi, achana nazo, kwa sababu hata basi mafunzo ambayo tunapokea kwa Mtume Muhammad ambaye muasisi wetu dini yetu kwamba mwanamke unatakiwa umheshimu mume wako, kwa sababu pepo yako iko chini ya miguu ya mume wako. Na lakini wewe yote hayo mimi nimeyavumilia kuona kwamba labda mke wangu ipo siku utabadilika. Nimekusamehe. Na endapo ukija kurudia hata kosa moja, basi ujue ndio siku hiyo ya mwisho kusikia sauti yangu wala mimi kuniona. Na sitopenda kukaa tena chini ya mti huu ya mkeka huu kusurubishana kusema kwamba mke wangu tusameane wala lolote. Itakuwa kwangu limekwisha. Bwana Kitufe, mimi nadhani kwa heshima yako nampa nafasi ya mwisho aweze basi kuthibitisha kwamba amebadilika, ni kama wanawake wengine, na mimi basi niweze basi hata basi nafsi yangu kutakasika, mwili wangu basi hata urudi, maana umri wangu ni mkubwa, lakini nimekonda kama mtoto mdogo sasa hivi kwa sababu ya mke wangu.
Allah. Tufanye kama shetani alipita. Hili jambo limekwisha. Basi tuishi kwa amani jamani.
Naahidi leo hapa haitakuja kujitokeza baya lolote. Hata na wewe shemeji, kama kuna roho kwa nimekukosea, naomba unisamehe.
Shemeji yangu, mimi ndio maana tuko hapa kwenye kikao. Nimeshakusamehe safi sawia. Basi ndugu yangu Ayubu, mimi nimefurahi kwamba tumeweza kusuluhisha tatizo letu. Basi mimi huwa nikimaliza vikao kama hivi, utaratibu wangu mimi napenda watu ambao tunakutana wamekoseana, basi angalau tupeane mkono kwa ishara ya upendo na amani. Jambo tumelimaliza salama. Shemeji yangu, mpe mkono mume.
Na mimi binafsi mke wangu napenda kushukuru kwa sababu kuona mke wangu umebadilika, na kati ya siku zote leo mke wangu, haki ya Mwenyezi Mungu wangu, nina furaha sana kwa sababu niko na mke wangu ninampenda, mke wangu mzuri, kuona kwamba leo tunaelekea ibadani wote wawili. Nakupenda sana mke wangu.
Asante sana mume wangu. Mimi mwenyewe nashukuru na nasema pia asante kwa kunibadilisha. Yaani mpaka hapa leo nilipofikia Mwantumu mimi naenda msikitini. Ni jambo la kumshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu akujalie pia.
Yani wewe
Yaani Mungu akubariki kwa kweli.
hilo usijali mke wangu. Na mimi upande wangu kwamba nitahakikisha nakupenda kwa dhati na nitasimama kukuongoza mke wangu, kwa sababu natambua kwamba pepo ya mwanamke iko chini ya miguu ya mwanaume. Kama mimi nikilegalega, basi pepo yangu itakuwa ngumu sana, taa yako ngumu sana. Kwa ndio maana nimesimama katika msingi yangu niweze kwamba kuhakikisha mke wangu unakuwa katika njia nyoofu iliyonyooka na ni mfano wa kuigwa katika Tanzania nzima, sehemu yetu na mtaa wetu kwa ujumla hapa. Mimi nadhani nakupenda mke wangu, tusipoteze muda tuweze kuwahi ibadani.